Juu wakati nazungumzia amri ya upendo, nakumbuka tulikuwa kwenye kanisa lile. Kupenda sio hisia. Kupenda ni noun, kupenda ni verb. Kupenda sio verb, sio noun, ni verb. Kupenda ni kitendo. Yani sijui hata naiwekaje hii. Mara nyingi watu wamefikiri kupenda ni hisia, najisikia kumpenda mtu fulani. Lakini kupenda ni zaidi ya kujisikia. Kupenda ni zaidi ya hisia. Hisia zimo ndani ya upendo, lakini upendo wenyewe lazima uwe na kitendo. Upendo usiokuwa na verb, upendo usiokuwa na kitendo ambao unaishia kwenye hisia, ni upendo dhaifu sana. Yaani kama Mungu angesema tu najisikia kumpenda Rhoda, halafu asifanye chochote kwa ajili ya Rhoda, huo upendo wa Mungu kwangu ungekuwa upendo dhaifu sana. Lakini upendo unajumuisha kitendo kinachofanywa, kinachoambatana na hizo hisia za upendo. Na kitendo kinachoambatana na hisia za upendo ni kutoa. Bwana asifiwe. Ukiwa na mtu anakuambia anakupenda, hajawahi kukupa hata bangili, nenda kafikirie mara mbili. Upendo unaambatana na kutoa. Mungu hakuishia kusema ninawapenda wanadamu. Alikwenda zaidi ya kupenda kwa hisia, akatoa. Tena mtu anayekupenda sana anakupa chenye thamani sana. Anakupa chenye thamani sana. Na ndio maana chenye thamani sana, hapakuwa na kitu chenye thamani sana kwa Mungu zaidi ya mwanawe wa pekee. Hata angetoa malaika, hata angetoa jeshi la malaika 100, wala wasingekuwa na thamani kama mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kuthibitisha upendo mkubwa wa Mungu kwa wanadamu, alitoa chenye thamani kubwa ambacho ni mwanawe. Upendo, kifo cha Yesu msalabani ni stori ya kupenda, ni stori ya love. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema hapa, rafiki yangu mmoja alinisimulia. Sio wewe, hata kama na wewe ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa ni msichana sasa. Sasa alinisimulia, sasa ameshaolewa. Akasema sasa mume wake alikuja kumsimulia wakati wameshafunga ndoa. Akasema unajua kipindi kile nakuambia siku, na mwanamume alikuwa anajitutumua, anamwambia ukutane sehemu nzuri. Yaani kama hapa tuseme anamwambia tukutane pale ya kihoteli. Kumbe ndio amekusanya hela zake zote mpaka za mwisho ili akaonekane kwa msichana kwamba yuko vizuri. Halafu anamtumia msichana hela ya taxi. Anamwambia mimi utanikuta. Kumbe anakuja kwa mguu, alafu anakuja mapema ili jasho liishi apate pate upepo. Alafu sasa msichana akija ajione, yani naye anasema naye alichukua taxi. Sasa sijajua kama alikuwa anakuja na chupa yake ya maji. Akifika anamwambia msichana, wewe agiza chochote, mimi nitakunywa maji tu. Yaani upendo aliokuwa nao thamani, yani chochote alichonacho ampe msichana. Upendo aliokuwa nao Mungu kwa wanadamu, chenye thamani kubwa kilikuwa ni Yesu Kristo, na ndio hicho akakitoa. Swala la hisia tu, upendo unasogea mpaka kwenye kitendo. Mimi nikienda kwa mtu, kwa mwinjilisti, ngoja tu ni theolojia, mtu asije akasema kwa mtu mwingine. Nikienda kwa mtheolojia na mke wake pale, nilishawaambia mtheolojia ni mdogo wangu. Alafu akaniambia karibu, yani tunakupenda, alafu mpaka naondoka hamna chochote kilichofanyika. Nakuwa na mashaka na huo upendo. Bwana asifiwe. Kwa upendo unaambatana na kutoa. Na upendo unapokuwa mkubwa, mtu anatoa chenye thamani zaidi. Wakati vijana Ilinikumbusha hata jana nafikiri nilisema hiki kitu. Kwa Kiingereza wanasema God wrote his love in red. Mungu aliandika upendo wake kwa wino mwekundu. Aliandika upendo wake kwa wanadamu kwa wino wa damu ya Yesu ambao haufutwi na chochote. Yaani alimchinja Yesu apate wino ambao ni damu ya Yesu ya kuwaambia wanadamu ninawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio upendo ambao Mungu ametuonyesha. Mungu ameonyesha upendo kwa vitendo. Na upendo pia, unapompenda mtu unakuwa umechagua, yani unakuwa umechagua, yani upendo ni uchaguzi kwamba ninachagua kumpenda huyu, lakini ukishampenda huyo ambaye umechagua kumpenda, manake sasa baada ya hapo unatakiwa ufanye yote yanayoambatana na upendo. Na Mungu alichagua kutupenda. Mungu alichagua kumpenda mwanadamu, na ndio maana aliingia gharama kubwa. Sasa nimesema cha kwanza, upendo ni story ya kifo cha Yesu ni story ya upendo, lakini pia kifo cha Yesu ni story ya kutoa provision. Ndio hiyo ambayo Mungu mwenyewe alimtoa mtoto wake. Biblia inasema tulipokuwa wenye dhambi na hatukuwa na namna yoyote ya kujiokoa kutoka katika huko dhambi, kutoka kwenye dhambi, tulipokuwa wafu kwa ajili ya dhambi, tulipokuwa wafu kwa ajili ya dhambi, Mungu alimtoa Yesu Kristo ili aweze kutuokoa. Lakini sasa kama ambavyo Mungu alipenda kwa vitendo, sio kwa hisia tu, Yesu naye hakumdisappoint baba yake, hakumwangusha baba yake. Fikiria kama wangekwenda sasa pale bustanini, alafu Yesu akaanza kuona hali ilivyo ngumu, akasema kwa kweli mimi najisikia kuwapenda wanadamu na kuwaokoa, lakini kwa hali hii ngoja niishie tu kujisikia. Alafu akaacha kufa pale msalabani, akaacha kuyatoa maisha yake msalabani, tusingekuwa tunazungumzia wokovu. Bwana asifiwe. Lakini Yesu na yeye akawa tayari kupenda kwa tendo, tendo la kutoa uhai wake, tena katika hali ngumu sana. Vijana wamejitahidi kuleta uhalisia wa namna ambavyo Yesu alichapwa. Na ninasema tena hili ni igizo, lakini fikiria, hata ukiwa nyumbani kafikirie kwamba miaka zaidi ya 2000. Jana usiku nilikuja kufanya maombi hapa, lakini nikafikiria kwamba ni kweli, yani haya sio maigizo. Zaidi kuna wakati ambapo Yesu alitundikwa kweli kwenye msalaba. Na haya maigizo na vyote tunavyoviona vilifanyika kweli. Niliwaita wale waliokuwa wanamchapa Yesu. Nikamwambia mnamchapa nani? Maana niliona kama wanamchapa kweli. Wakasema kweli tunamchapa, lakini nafikiri hadumu. Lakini sasa hayo ni maigizo. Yanatamani kufikiria inapotendeka katika uhalisia wake. Walimwagia rangi nyekundu, lakini Yesu hakumwagiwa rangi nyekundu. Yeye ikatoka. Na nataka nikwambie, wala usifikirie kwamba Yesu kwa sababu pia ni Mungu hakuwa anasikia yale maumivu. Maumivu ambayo ukijikata tu kidole kidogo unayosikia ni maumivu ambayo Yesu aliyapata mara labda milioni ngapi sijui, kwa namna alivyokuwa anacharazwa. Maumivu ambayo wale waliopitia shuleni, shule ya msingi, ukawa unachapwa, mwalimu anasema ukifuta naanza upya. Yesu alichapwa kweli, yaani alichapwa mpaka akachanika chanika. Kama una ile sinema Yesu, nenda kaangalie. Halafu bado useme haya ni maigizo, lakini ilitokea kweli kwa mtu. Hiyo ndio gharama ya upendo ambao Yesu alikuwa nao kwetu. Hiyo ndio gharama ambayo kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwetu na kwa sababu alichagua kumtii baba yake, akachagua kukinywea kikombe cha mateso. Biblia inasema Yesu alikuwa Baba yake, na mtii hata mauti ya msalaba. Yaani hata ilipofika mahali pagumu sana, bado alisema Baba, nitaendelea kukutii mpaka akakata roho. Na ukitaka kujua kwamba Yesu kweli alikuwa ni mwanadamu kweli na Mungu kweli, kuna wakati maumivu yale yalikuwa makubwa, akasema Baba, mbona umeniacha? Maumivu yalikuwa makubwa, akasema Baba, mbona umeniacha? Lakini hata hapo bado alichagua kumtii baba yake, bado alichagua kupitia kifo kigumu ili mission ya baba yake ya kumwokoa mwanadamu ikamilike. Siku moja niliwaambia, nimetaja mission nikawakumbuka watoto fulani, marafiki zangu na watoto wengi marafiki. Wakati bado niko Marekani, tulipatwa na msiba wa mke wa Askofu Bagonza wakati tuko kule, na alikuwa na katoto kadogo labda ka miaka labda 12. Sasa alikufa kifo cha aibu kwa sababu alichagua kumtii baba. Na hata nyuma kidogo, kabla hajaenda msalabani, alipokuwa anawafundisha watu ambao walikuwa wamemfuata, alizungumza nao akiwaambia yeye Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Tunafahamu kondoo, pengine sisi sio wafugaji sana, lakini mfugaji anayejua mifugo yake, labda kama umepewa tu kama wewe ni kibarua, lakini wale mbuzi au wale kondoo wale ng'ombe ni wa kwako, unawajua na unawapenda wote. Ukikutana na watu wanaochunga kondoo au mbuzi huko njiani, unaona jinsi ambavyo anahangaika kundi lote liwepo. Hata anapotokea mmoja anakuwa mkorofi, yule anayechunga anajitahidi kumrudisha ili aende na kondoo wote au na mbuzi wote awafikishe nyumbani salama. Yesu akasema, mimi ni mchungaji ambaye ninautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Sio mchungaji wa mshahara tu. Yesu ni mchungaji ambaye pia ni mmiliki wa hao kondoo. Kwa hiyo ana uchungu na hao kondoo, ana uchungu na wanadamu. Yeye pamoja na baba yake wasingependa hata mtu mmoja apotee. Soma katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11, Yesu anazungumza habari za kwamba yeye ni mchungaji wa kondoo. Na anapozungumzia kwamba yeye ni mchungaji mwema, ukiendelea kusoma hiyo story, anazungumza kwamba hata kondoo mmoja asipotee. Nimejaribu kuitafakari hii, tukileta sasa katika wanadamu sisi ambao Yesu amekuja kutuokoa, kwamba si kusudi lake hata mtu mmoja apotee. Unaposoma mifano au unaposoma mahubiri ya Yesu anapozungumzia habari za kitu kinachokuwa kimepotea, kuna mifano mingi. Kuna mwana mpotevu, kuna habari ya mama aliyekuwa anatafuta shilingi yake, halafu ndo anazungumzia pia habari ya mtu akiwa na kondoo wake 100, halafu akagundua mmoja amepotea. Huyu mchungaji kama ni mchungaji kweli, hawezi kuwa, kama ni mwenye kondoo kweli, sio tu mchungaji wa kulipwa, hawezi kuwa na furaha mpaka akamtafute na yule aliyepotea amlete. Na wakati mwingine kama umeshawahi kuona picha wanaonyesha Yesu akiwa amebeba kondoo, yule mmoja aliyepotea, Yesu anakwenda kumtafuta mpaka ampate amlete zizini. Na tafsiri yake ni nini? Hata kama ulimwengu mzima, hata kama nyinyi wenzangu wote mngekuwa ni watakatifu, halafu mimi Rhoda peke yangu katika ulimwengu mzima ndio nikawa mwenye dhambi, bado Yesu angekufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wala Yesu asingesema ninao, sijajua kama ulimwengu mzima tuko watu wangapi, hiyo sijui. Tanzania tuko si milioni ngapi, 60 sijui 50. Sijajua ulimwengu mzima tuko wanadamu wangapi. Sasa wote wawe wameokoka, wawe watakatifu kwa maneno mengine, halafu Mungu asingefurahi akatulia akasema ninao watu labda trilioni sijui ngapi, lakini anajua kuna Rhoda ambaye hayupo. Rhoda ni mwenye dhambi, bado angesema Yesu, nenda msalabani kwa ajili ya Rhoda. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ni upendo anaompenda mtu mmoja Yaani anakupenda wewe kama wewe. Wala tunapokuwa katika kundi, Mungu anatupenda, lakini anakujua wewe kama wewe na anakupenda wewe. Na tafsiri yake ni kwamba ukishindwa kwenda mbinguni, pale ambapo ulitakiwa ukae patabaki wazi, kwa sababu hapatakuwa na mtu mwingine. Mungu anataka kila mmoja aende mbinguni. Ndio maana Yesu alikufa. Yesu alikufa kwa mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Biblia inaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie. Hiyo kila amwaminie ni pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni huyo kila amwaminie, mimi ni huyo kila amwaminie. Kwa kila mtu ana nafasi yake katika huo msalaba wa Yesu. Kwa jinsi ile ile ambavyo kila mtu ameshiriki kumwaga damu ya Yesu, ni kwa jinsi hiyo hiyo ambayo kila mtu ana nafasi katika msalaba wa Yesu, ana nafasi katika pendo la Yesu. Kwa sababu ya dhambi zetu, ukisoma katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Sisi ambacho tulistahili ilikuwa ni mauti ya milele, lakini Yesu alitukomboa sisi wote. Kama wale majambazi, mmoja alikuwa kushoto kulia, mmoja alikuwa kushoto kwa Yesu, mwingine alikuwa kulia kwa Yesu. Walikuwa majambazi wale. Lakini na sisi wote ni majambazi mbele za Mungu. Yaani hatuna tofauti na wale majambazi waliosulubiwa. Na sisi tulipaswa kusulubiwa kwenye misalaba. Lakini kama yule mmoja aliyesema, kwa kweli haya ninayoyapata ninayastahili kwa sababu ya dhambi zangu. Wewe Yesu hukustahili. Naomba ile ilikuwa ni toba. Tunapotubu, Yesu anatuhakikishia kuwa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anatuhakikishia kuwa na uzima wa milele. Kwa sababu ya dhambi zetu ambazo zilitustahilisha mauti, hapakuwa na namna ambavyo tungeweza kupatanishwa na Mungu tena. Jana tulizungumza wakati tunaongelea habari ya damu ya agano, tulizungumza jinsi ambavyo huko nyuma wakati wa agano la kale pengine makuhani walikuwa wanafaidi sana, manake kulikuwa na kondoo waliokuwa wanaletwa kwa ajili ya kuchinjwa, kwa ajili ya damu ya kuwapatanisha, kuwaondolea dhambi ambazo walikuwa wamezifanya. Na kila ukifanya kosa unakwenda na kondoo mwingine, na bado hiyo haikusaidia, bado haikuwa suluhisho la kudumu, mpaka yeye Mungu alipoamua kumchinja mwanakondoo asiye na dhambi, Yesu Kristo. Yeye akatosha kwa ajili ya upatanisho. Kwa sababu wote tulikuwa na dhambi, kwa sababu wote tuna dhambi, kitu pekee ambacho kingetupatanisha, kama ambavyo alikuwa anajaribu kuchagua chagua kondoo asiye na kilema, kondoo asiye sijui na nini, ni kujaribu kutafuta kondoo aliye mtakatifu, kwamba sasa damu yake inafaa kwa ajili ya upatanisho. Kwa hiyo hamna mtu yoyote ambaye hana doa mbele za Mungu ambaye angeweza kusimama na kuwa mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu isipokuwa Yesu peke yake. Kwa Yesu akafanyika upatanisho, akakaa mahali ambapo tulipaswa tukae sisi, ili na kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo tukaweza kupatanishwa na Mungu. Wakati wa Christmas nilisema hivi na naomba nirudie tena kwa wale ambao mmeshasikia kwamba Yesu alizaliwa jinsi alivyozaliwa ili aishi jinsi alivyoishi na aweze kufanya yale aliyofanya na baadaye aweze kufa jinsi alivyokufa, aweze kufaa kwa ajili ya kutupatanisha sisi wanadamu wenye dhambi na Mungu aliye mtakatifu. Kwamba Yesu alizaliwa jinsi alivyozaliwa, alizaliwa na Bikira Mariamu, kwa hiyo hakurithi dhambi ya asili, na kwa sababu hakurithi dhambi ya asili aliweza kuishi jinsi alivyoishi, kwamba hakutenda dhambi.
Na kwa sababu hakutenda dhambi, alikuwa ni mwanakondoo sahihi anayeweza kubeba dhambi za watu wengine. Na kwa sababu hakutenda dhambi, yeye peke yake alistahili kwenda msalabani kuwa kondoo wa upatanisho. Kwa sababu hakutenda dhambi, yeye peke yake angeweza kutazamwa na Mungu, halafu Mungu akapendezwa naye. Na kwa sababu hiyo tunapomwamini yeye, sisi pia Mungu anapendezwa nasi. Kwa hiyo kwa sababu ya namna Yesu alivyozaliwa na alivyoishi na alivyokufa, sisi tukapatanishwa na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa stori hii ya upendo na stori hii inayo stori ya upendo, tumesema upendo sio hisia tu, upendo ni pamoja na kutoa, inahitaji itikio kutoka kwa wanadamu. Ule mstari ambao tunatembea nao, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, yeye akamtoa mwana wake, ili itikio ni kila amwaminie. Hiyo inakuja kwetu sasa. Bwana asifiwe. Kwamba yeye amependa akatoa, itikio sasa ni upande wetu, kila amwaminie, alafu ndio apate uzima wa milele. Sasa hiyo kila amwaminie tutaizungumza Jumapili na Jumatatu, kwa sababu nafikiri ina mambo mengi ya kuyatazama. Lakini kitu kimoja ambacho ningetaka kukizungumza leo, pamoja na kujua jinsi ambavyo Yesu amekufa kifo cha aibu, kifo kigumu, na wakati mwingine tunapotazama sinema au maigizo ya Yesu tunalia, yaani tunalia kabisa, lakini kesho yake tunarudi kwenye maisha yetu yale yale, yaani tunarudi kwenye maisha yale yale. Halafu Ijumaa Kuu ijayo tena mwaka kesho tukiangalia igizo la Yesu tunalia tena. Halafu kesho yake tunarudi kwenye maisha, yaani maisha yetu yamekuwa hayo hayo, tunalia kwa sababu umeona Yesu amekufa, ametoa damu. Mtoto wa mwinjilisti akaniambia mimi ni dada silii. Nafikiri aliambiwa wadada hawalii, kwa hiyo wamekariri kwamba mimi ni dada silii. Sasa tukitazama sinema za Yesu, tukitazama igizo la Yesu tunalia. Kesho tunarudi kwenye maisha yetu yale yale. Haina maana. Bwana asifiwe. Yaani haisaidii kama utakuwa unalia ukiangalia igizo alafu kesho unarudi kule kule. Ukiangalia tena igizo unalia tena, kesho unarudi kule kule. Kwa vile tu Mungu ametuumba kwa ajabu sana. Kwa vile tu machozi hayaishi. Lakini machozi yangeisha alafu na jehanamu mtaenda. Unatakiwa kama kweli umeguswa na habari ya kifo cha Yesu, maisha yako yageuke. Bwana asifiwe. Maisha yako yabadilishwe na huyu Yesu ambaye ukitazama alipokufa kifo kigumu unaguswa na unalia. Sasa kinachotokea sasa hivi katika maisha sasa hivi na maisha ya utandawazi na kizazi hiki yamekuwa magumu sana. Kinachotokea, watu wanajitahidi sana kupaka dhambi, wanazipaka dhambi, wanatengeneza inakuwa na rangi. Kama zamani nishawahi kusikia mfano wa Big G, inakuwa ya rangi. Sijawahi kuona Big G ya rangi nyeusi. Big G nyingi zinakuwa za rangi si ya pinki, afu ukianza kula kidogo kama tamu, baadaye unatafuna kumbe inakuwa ya uchungu, lakini hutemi, unaendelea kutafuna tu. Sasa kuna namna ambavyo watu wanazipaka rangi, wanazijustify dhambi. Na wakati mwingine mtu atakwambia, hii ni fursa hii, nisingeiachia. Amefanya ujanja ujanja akapata pengine pesa katika namna ya ujanja ujanja, pengine namna yoyote ya kudhulumu au chochote unachoweza kukitaja. Anasema hii ni fursa. Hiyo ni dhambi tu unaipaka mafuta. Hiyo unaita fursa, Mungu anaita huo ni uchaguzi. Ulikuwa na nafasi ya kuchagua kuacha na kubaki kuwa mwaminifu. Hiyo unayodhani ni fursa ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kwake anasema ni uchaguzi. Ulikuwa na nafasi ya kuchagua kukubali au kutokubali. Kukubali kuingia katika kama ni dhuluma yoyote au kama ni jambo lolote ambalo unalijua kabisa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hiyo sio fursa. Unachagua kuasi, unachagua kuasi imani, unachagua kumwasi Mungu. Na Roho wa Mungu wakati mwingine anakukumbusha, lakini unasema hii ni fursa, inaweza isije tena. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunaviona ni vitu vya kuvutia Lakini wakati huo huo vitu hivyo vinatupeleka katika kifo. Wakati mwingine unakuta mtu anang'ang'ana, anasema huo bwana, mimi huo ndio udhaifu wangu huo. Yaani nilikuwa naongea na mtu mmoja mahali fulani. Sasa akaniambia kweli jinsi ambavyo anapata shida, jinsi ambavyo anapata shida ya kukaa katika jamii. Na anapata shida kwa sababu akitoka hapa anachonganisha hivi, akitoka hapa anachonganisha hivi, baadaye yale yote anamletea shida. Akasema huo ni udhaifu wangu. Sasa kuna vitu unajilazimu kwamba huo ni udhaifu wangu. Huo sio udhaifu, hiyo ni dhambi. Kuna watu wanajipa vilema vya udhaifu, wanajipa, yani kuna kitu anajua kabisa sio mapenzi ya Mungu, anasema hapo ni kaudhaifu kangu. Hiyo ni dhambi, unatakiwa utubu. Na ndio maana Mungu anasema hivi, ni Yesu anasema mbinguni havitaingia vidhaifu. Sasa hicho unachokikumbatia kwa jina la huo ni udhaifu wangu, utakosa mbingu kwa sababu ya huo unaoita udhaifu. Ni dhambi, unatakiwa utubu. Bwana asifiwe. Furaha ambayo haiendi kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa wakati mwingine hizo furaha zinapitiliza. Naweza kusema hii ni furaha tu, lakini furaha hizo zinapitiliza mpaka zinakuwa sasa ni shida mbele ya Mungu. Kwa hiyo hata furaha lazima iwe katika kipimo cha mapenzi ya Mungu. Na kunalo lililo gumu zaidi, kunalo lililo gumu zaidi katika kichaka kinachoitwa uhuru wangu, kwamba huo ni uhuru wangu, huo ni uhuru wangu. Sasa uhuru wa mtu unaingia hata kutenda yasiyo mapenzi ya Mungu. Uhuru wa mtu unaingia katika kuvunja maagizo ya Bwana Mungu, kwa sababu mtu anakuambia huu ni uhuru wangu. Na huu uhuru umeingia katika jambo gumu zaidi. Nafikiri huku bado sio bado, tusijidanganye, sio bado tayari. Huu uhuru umeingia katika mahali pagumu zaidi panapoitwa haki za binadamu. Yaani kuna dhambi zinafanywa katika jina la haki za binadamu. Siku hizi, jana nilipokuwa naongelea habari ya ngano, tulizungumza habari ya hata ya upinde wa mvua. Tukasema kuna watu wale ambao wamechagua wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana, na niwaambie tu hiyo shida msifikiri iko Marekani na Ulaya. Hiyo shida imeshaingia nyumbani kwetu. Sasa wanajificha katika neno hili, hiyo ni haki ya binadamu, kwamba mimi nina haki ya kuchagua kuishi na ninayempenda. Mmoja, nilikuwa kwenye darasa moja, nilikuwa namsaidia profesa mmoja kufundisha na kukaa na mijadala, lakini sasa huko ni huko kwa wenzetu, na wale wasichana wakawa wanasema sasa hivi haki ya binadamu, hii haki ya wanawake na haki za wanawake ndio sitaki kuongea sana huko, lakini hii haki ya wanawake wakasema mimi nisifungwe, hata kama nimeolewa nisifungwe kukaa na mtu mmoja. Kuna wakati najisikia kuwa na mtu mwingine, ni haki yangu, ipitishwe kwamba hii ni haki ya kila mtu anapojisikia kuwa na mtu yoyote, ni kwa sababu tunatafuta kufurahisha mioyo yetu. Sasa ndiko shetani anapowapeleka watu. Hizo tunazoita haki za binadamu, huo tunaoita uhuru uliopitiliza, ambao sasa unakuwa uenda wazimu, huo ni uvunjaji wa maagizo ya Mungu. Dhambi yoyote unayoweza kuifikiria, hata nisipozitaja hapa, na ukaipaka mafuta kwa kuipa jina zuri, inabaki kuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Inabaki kuwa dhambi, na usipotubu utaishia kulia kila unapoona mateso ya Yesu, na mbinguni hutakwenda. Kwa sababu ili twende mbinguni, ili hicho kifo cha Yesu kiwe cha maana kwako, ni lazima utubu na umpokee Yesu akae katika moyo wako. Katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12, Biblia inasema, maana Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za duniani, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Ndugu zangu, Mungu anatupenda, lakini itikio la kifo cha Yesu linatakiwa sisi kumwamini, sisi kutubu dhambi na kuacha dhambi, sisi kuanza maisha mapya yanayobadilishwa na Yesu Kristo. Basi Mungu atusaidie sana. Ijumaa hii kuu ambapo tumekumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, iwe turning point, iwe ni siku ambayo maisha yetu yanabadilika kabisa na kumwelekea Mungu. Kila mmoja ufungue moyo wake na Yesu Kristo ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zako, ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zangu, akae katika moyo. Biblia inasema moyo mdanganyifu kuliko kitu chochote, lakini Yesu akikaa ndani ya moyo wako anaweza kuucontrol moyo wako usiwe mdanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Kumhimidi Bwana. Yesu Kristo asema hivi, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Mpokee baraka za Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.